Yes, of course leo ni siku ya wanawake duniani, that's why unaona kila bahali, kila sehemu au kila mahali unaona kila mwanaume anajitahidi kumuishi mwanamke ambaye pia anamkubali, mwanamke pia anayempenda, especially mama zetu waliotuweka ulimwenguni. Wengi wamekuwa wakiwawishi siku ya leo, lakini pia kwa upande hata wa wadada au wa mama pia wamekuwa wakiwawishi wanawake ambao pia ni watu wao wa kwanza kabisa kwenye maisha yao. And speaking of entertainment, ni kuhusiana na Harmonize. Of course Harmonize kupitia page yake rasmi ya Instagram ya harmonize_tz ambayo ni verified kabisa, ina blue tick, ameweza kuposti moja kati ya picha ambazo almost kama 4 hivi zikimuonesha. Picha ya kwanza inamuonesha yeye pamoja na mke wake, of course mpenzi wake Posh Queen. Zingine pia zinamuonesha Posh Queen akiwa ana hang out na pamoja na marafiki zake na akisindikiza na moja kati ya caption ambayo pia anasema Happy Women's Day, I got you Posh Queen, akamtagi pale na kopa jekundu. Lakini sasa walimwengu ni walimwengu tu, siku zote walimwengu hawajai kukosa cha kusema. So baada ya kusema hivyo au baada ya kuweka hivyo kuposti akimuwishi Posh Queen Happy Women's Day, Posh Queen amekuja akacomment akasema, af baby, ile nywele ni kutumia account ulipie kabisa. Umeona? So kama masiara fulani hivi au akiomba kulipiwa moja kati ya nywele ambao pia alikuwa anazitaka. Wanawake na mambo yao hayo, umeona? So lakini kwa upande mwingine tena akaja akacomment akaandika asante baby, nakupenda sana, you make me feel so special every day. So baada ya kuposti hizo caption au baada ya kuweka hizo comment hapo, walimwengu wakaja na wao kureply pale. Mwingine akasema du haise. Huyu mwingine akasema mtumie tu, hashindwi jambo. Huyu mwingine akamtagi Posh Queen akaandika mchune abaki na kikohozi tu pamoja naye hadi utakapompiga tukio. Umeona? Huyu mwingine anasema wewe tuchunie mwana wetu tu, mwisho abaki mataa, jinsi unavyoonekana upo kimasirahi. Umeona? So inaonekana kama Posh Queen fulani hivi anajaribu kumchuna Harmonize, lakini kwa upande wa Harmonize yeye anaona anapendwa kabisa, lakini wana na walimwengu zaidi wanaendelea kumshauri bwana huyo yupo kimasirahi tu kwako and stuff like that. Lakini Harmonize bado hajatoa comment yake rasmi baada ya hizo comment. Instagram sasa hivi pamechafuka, watu wanaendelea kuwawishi wanawake ambao pia wanakubali na wanawake ambao pia wanawapenda. So nimeamua nikusogezee taarifa hii na wewe pia utie comment yako hapa chini kwenye comment section ndani ya Kiswahili TV, kwa sababu pia wewe ni mwanafamilia wa Kiswahili TV, that's why umesubscribe YouTube channel hii. Lakini kama bado hujafanya hiyo kitu, fanya kusubscribe right now ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Comment yako itupie hapo chini na uniambie unadhani haya mahusiano yapo kimasirahi zaidi au kifem zaidi. Comment yako chini hapo inahusika. Hii ni Kiswahili TV. Siku zote usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself.